Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu tena kupata neema ya kusimama mbele zenu. Utukufu mrudilie Mungu. Mtanivumilia, Kiswahili chetu cha Kongo hakifanani chenu cha Tanzania. Chetu cha Kongo kina magumu sana. Huku kwenu ndio Kiswahili kimetokea na kilifika kwetu kimepata matatizo. Nikifanya makosa kwa Kiswahili mnanielewa. Haleluya. Hata hiyo naongea, wako wenzetu Kongo hawezi kuongea hata hii yangu, kwa maana mimi najitahidi tu. Haleluya. Kama vile mchungaji amesema, naitwa Apostle Kafungo Makomari Jean-Claude, natoka DR Congo, kun province wanaita Nord Kivu ama North Kivu, na muvile ya Goma, mtauni ya Goma. Hapo ndio mimi nakaa. Nalisimamia kanisa ambalo lina mabranch mbalimbali ndani ya Kongo, na niko mume wa mke moja tu wa kike na watoto 10. Na wajukuu 5. Haleluya. Nashukuru mchungaji kunikubali kufika kwenye madhabahu. Mungu tena ambariki. Amina. Najua sio ya mwisho. Mungu akitupa muda tena tutaonana, na ikiwezekana tumuite hata mzee nyumbani na kwetu amfahamu. Mimi baba yangu mzazi alikuwa akiniambia, ukikutana na mtu mnashirikiana hata dakika moja na haukuona tatizo, huu urafiki usiuvunje. Ndio shauri baba yangu alikuwa ananipa. Tuingie basi kwa somo letu. Tutasoma kitabu cha Zaburi 133 1 mpaka 3.
Zaburi 133 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Yes.
Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza,
Tazama jinsi ilivyo vema na ya kupendeza,
ndugu wakae pamoja
ndugu wakae pamoja Kwa umoja.
kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani, yashukayo ndevuni ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake.
Yes.
Kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele.
Amen. Ili tusirudilie usomi sana, utusomee tena Matendo ya Mitume kipindi cha pili mlango wa 42 mpaka 47.
Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 42 mpaka 47 inasema, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali.
Yes.
Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume.
Yes.
Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote.
Yes.
Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa.
Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wanaokolewa. Acha tuombe Mungu. Zambe na tutela katolo, zambe na tutela katolo, zambe na tutela katolo, Papa na yebi osala, zambe na tutela katolo, zambe na tutela katolo, zambe na tutela katolo, Papa na yebi okosala, Mungu ninayejivunia, Mungu ninayejivunia, Mungu ninayejivunia, Baba najua utatenda. Bwana, niko mbele zako Mfalme. Huu muda binafsi umenipatia nisimame mbele ya taifa lako, jina lako libarikiwe. Acha mimi nipotee, wewe uonekane. Jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongee jambo ndogo ambalo linasema kanisa kama jamii. Haleluya. Kanisa kama jamii. Sasa kanisa litaweza ishi namna gani kama halina jamii? Na jamii inaweza kuwepo vipi bila kanisa? Amen, amen. Yaani kanisa haiwezi kuwa kama hakuna jamaa, na hakuna jamaa bila kanisa. Haleluya. Ndio maana hapa maandiko inatuambia eti tazama jinsi ni vizuri na ya kupendeza sana kwa watu kukaa pamoja kwa umoja. Ni vizuri na ya kupendeza sana kwa watu kukaa pamoja kwa umoja. Nisome kinyume yake. Kinyume yake, tazama jinsi ni vibaya na ya kuchukiza sana kwa watu kukaa pamoja pasipo umoja. Maana wako wengi tuko nao kanisani, tuko pamoja, lakini hatuna umoja. Na tuko pamoja kanisani, sote tunamwimbia Mungu, sote tunamwabudu Mungu, sote tunakula meza ya Bwana pamoja, lakini hatuna umoja. Mimi nilipoanza huduma nilianzia kwa ushemasi. Ulikuwa unakutana wengine unataka kumpanga, naambia utaingia hivi, akikuta kuna ndugu fulani amefika hapa, anakataa hapo, anaenda fasi nyingine. Yaani iko kanisani, lakini kuna ndugu ambaye hawezi kaa pembeni yake. Wako pamoja, lakini hakuna umoja. Haleluya. Lakini maandiko yanatuambia ni vizuri na ya kupendeza watu kukaa pamoja kwa umoja. Matokeo yake iko kwa mstari wa 3, ndio inasema eti hapo ndipo Mungu anamwaga baraka na uzima wa milele. Yaani kanisa letu ili kama halijakuwa jamii moja, halijakuwa kanisa. Haleluya. Kama kanisa halijakuwa jamaa moja, ina maana halijakuwa kanisa. Maana ndani ya jamaa watu wanaishi pamoja na wako wamoja, ni ndani ya jamaa. Mimi kanisa naloliongoza, unajua kwetu Kongo tuna makabila mingi sana, tuna kabila 450. Na hizo kabila 450 mnaweza ingia kanisa, huenda mna kabila hata 20 ndani ya kanisa moja. Mimi nawaambia tukiingia kanisa, kabila zetu zote tumeziacha nje. Tunaingia tukiwa na kabila moja ambayo inaitwa Ukristo. Tukiwa na hii kabila moja ya Ukristo, hakuna mtu ataona hii kabila inakuwa hivi ama hii inakuwa hivi. Vile makabila yako mengi Kongo, na vile kila watu wana mila yao, na unakutana mila ya hawa na ya hawa haiambatani hata, na wengine hawezi hata kuishi pamoja. Lakini sisi tukishaingia kanisani tumekuwa jamaa moja. Tunapokuwa jamaa moja, tunavaa kabila moja ya Kristo. Ndio maana tukikaa hapa lazima tukae kwa umoja, tena katika umoja na pamoja. Hapana kukaa pamoja tunaingia. Unajua kitu kibaya kinachobomoa kanisa ni unafiki. Watu wengi ni wanafiki kanisani, sio hapa, ni wa huko. Haleluya! Watu wengi ni wanafiki kanisani. Mkikutana, oh, Bwana asifiwe mpendwa, Bwana asifiwe. Na mwingine hata anakosa kama ashuke chini, oh, Bwana asifiwe. Unafikiria huyu kweli anampenda huyu ndugu yake, lakini wakiachana atakayeongea tofauti na vile alikuwa anajifanya.
Na hii ndio imebomoa familia. Hii inabomoa jamaa. Jamaa ni watu wanaongea, mtu akiongelea huyu mbaya ukisikia unatomboka. Sijui kama hiyo Swahili iko hapa. Utomboka sijui nitaita nini. Unakuwa mkali, unasema kwa nini umeongea huyu? Ukisikia umeongelea huyu unasema sio hivyo, haupashi kuongea hivi. Maana ni ndugu. Ukisikia unaongelea ndugu unakuwa mkali. Lakini mwingine wakiongea anasema leta kiti tukae tumuongelee. Unajua mtumishi fulani, huyu mtumishi unajua kwanza mimi akipanda madhabahuni si furahi hata wakimpanga kuhubiri mimi ni kama vile sikuja hata kanisani. Unakuja kanisani kufanya nini na tabia kama hizo? Ina maana wewe hauko wetu. Haleluya. Ina maana hauko wetu, tuko na wewe pamoja pasipo umoja. Na ili vibaya na ya kuchukiza sana. Hatuwezi kumchukiza Mungu, lakini tunachofanya chochote lazima tumpendeze Mungu. Shabaha kubwa imetuleta hapa ni ili siku moja tuone Mungu. Sasa kama utakuja hapa bila siku moja kumuona Mungu haina maana. Afadhali ubaki huko nje. Haleluya. Kama wewe hauna umoja na sisi na hutaki kuwa umoja na sisi mahali hapa, jiwakilie nyumbani, maana unapoteza muda. Biblia iko wazi, inasema mbinguni hakuna chochote kichafu kitakachoingia. Hakuna. Sasa afadhali acha huo uchafu na uchafu wako na wewe bakia nje. Lakini ukiingia hapa hakikisha nimeingia mahali patakatifu. Lazima na mimi niwe mtakatifu. Unajua kila government ina sheria zake bwana. Na sheria ya Mungu ndio tunatembelea hapa. Ukiingia hapa lazima utii sheria zote ya mwenye hapa. Unajua mimi kabla niokoke nimefanya mambo mawili mabaya. Ya kwanza nilikuwa askari wakati ya Zaire. Ilikuwa kazi, lakini tulifanya mambo machafuko sana. Maaskari ya Zaire tulikuwa nafanya mambo machafuko mengi. Mimi nikienda, maana nimevuta bangi sana, nilitumia pombe kalikali. Mimi tukikutana na wewe usiku, pesa yote iko mfukoni itaenda, itaingia hapa. Tena mwenyewe utatosha, unatia hapa. Nakwambia di, nakwambia kwa lugha yetu ya Lingala, mbongo yote sana kati ya poshi na oti yao. Tia, tia, tia. Sasa nakwambia tia hapa, unatia. Ukisha baada ya wewe kutia, nakwambia ulubangana botolio, utasema nimeiba. Si mwenyewe umetosha, unatia. Unaenda. Hapo government ya Mobutu inataka kuisha. Inataka kuisha, hatupokee, hatupati tena mishahara. Ametuambia mna bunduki, mnaomba mshahara nini? Na mna bunduki mkononi. Sasa na sisi tuko na panga, tunaanza tafuta pesa kwa raia. Na hizo siku zilikuwa siku mbaya. Tena mimi nilikuwa mtu nimecheza michezo ya vipasi na mangumi. Nilikuwa navaa mkaba mweusi na vitoto mbili juu. Nilikuwa siogopi mtu, sijali mtu kinichokoza, siogopi hata masasi. Maana tulikuwa na madawa. Sasa tulikuwa na sheria ilikuwa inatuongoza huko ndani ya dhambi. Nilipofika kanisani nikaelewa hii ni government nyingine. Haleluya. Nikaelewa nimeingia ndani ya government nyingine. Lazima hii nilikuwa natii sheria na hii sheria nitaitii. Ninapona mtu anavunja sheria kanisani, unajua Mungu wetu sheria zake sio ngumu. Sheria zake ni kwa watu wanyenyekevu, wapole, wenye kupenda wenzao. Hii sheria ni ngumu kabisa, lakini tumeishindwa vipi? Haleluya. Haleluya. Sasa tulikuwa tunacheza vipasi na mangumi. Hiyo eneo tunaita dojo. Hauwezi weka miguu yako pale ovyo ovyo. Unafika unatoa viatu mbele uingie unasalimia mwenye hiyo eneo. Osu. Ndio utaingia sasa na miguu yako hapo. Sasa kwa nini hapa tunaingia ovyo ovyo?
Mahali patakatifu pa Mungu. Wakati mwingine, siku moja Kongo, nimeona mama mmoja eti ana mimba, ana ujauzito. Kwetu tunaita mimba. Ana ujauzito, sasa eti inamsumbua kidogo, anatema hata kanisani. Ujauzito wa aina gani huo kutema kanisani? Ujauzito umetosha nyumbani, ukulete kanisani, uje uteme kanisani. Ina maana unadharau mwenye nyumba, sio hiyo? Unadharau hata huyu mwenye hiyo nyumba. Mahali hapa tukiingia, tujue hapa Biblia inatuambia hivi, chunga mguu wako unapoingia ndani ya nyumba ya Bwana, ili mguu wako usikukoseshe. Chunga hata mguu wako. Ukiingia jua nimeingia mweneo ya Bwana wa mabwana. Nimeingia mweneo ya Bwana wa majeshi. Hii eneo sio eneo ya kuchezea. Haleluya. Hizo tabia zako za huko kwa kabila lenu, ukifika hapa ziache kule. Ingia hapa umejua mimi ni Mkristo. Haleluya. Ndio maana amesema tazama jinsi ni vema na ya kupendeza sana kwa ndugu kukaa pamoja kwa umoja. Ni kukaa pamoja kwa umoja. Unajua kinachobomoa jamii ni kitu gani? Naposema jamii niko nasema kanisa. Kitu kinachobomoa jamii cha kwanza, ya kwanza ni kusema mimi. Mimi. Wakitoa nitolee mimi. Nikiimba ni mimi nimeimba vizuri. Mimi nisipoimba hawataimba vizuri. Mimi. Mimi nisipokuwepo hawataweza kitu mimi. Hii mimi inabomoa kanisa. Mungu mwenyewe alikataa kusema mimi Mungu wa mbinguni, japokuwa yeye ndiye angesema mimi Mungu. Lakini hakusema mimi Mungu. Alipotaka kuumba mwanadamu akasema tuumbe mtu kwa mfano wetu. Tuumbe. Alikataa kusema jambo mimi, maana hakuna anayeweza mwenyewe. Mtu anahitaji mtu. Mtu hawezi lolote kama yuko mwenyewe. Yaani mtu anaweza akiwa na mtu mwingine. Hii jambo mimi imebomoa kanisa. Unaona hata bishop anasema mimi kanisa langu hii sio kanisa lako mzee. Hii ni kanisa la Mungu. Sisi ndio maana wanatuita watumishi. Yaani sisi ni wafanyakazi ndani ya nyumba ya nani? Ya Baba wa mbinguni. Sio mimi. Mimi hii jambo mimi, wengi watakosa mbingu kwa ajili ya kusema mimi. Hata nyumbani mwake akaingia baba, anaingia kama askari jeshi mkubwa, kanaingia. Kama bino la umekuja kutisha watoto. Ndio ni wewe mwenyekiti wa hii nyumba, lakini sasa umekutisha mke na watoto. Acha baba ukija watoto wafurahi. Oh baba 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 nakuya. Hapo sawa. Na watoto wamekupanga jina, haujui hata hiyo jina. Huko kwetu mambo yetu mingi ni Kifaransa. Sasa vrai vieux croco anakuya. Unajua croco ni nini? Croco ni mamba. Si unajua mamba? Croco ni mamba. Vieux croco yule anakuya. Batoto wote wanajificha, baba anakuya, baba na baba anakuya, watoto wajifiche kwa nini? Baba akakuja, mama na watoto wanafurahi, baba anakuja. Jiulize, Mungu leo aseme nawatembelea saizi, mtakimbia ama mtafurahi? Mungu ametutembelea. Baba yetu wa mbinguni akatutembelea, tutafurahi sote. Sasa baba anaingia nyumbani, maana ishakuwa ni yeye tu. Mimi nikifika wote watoto na mama wanajipanga.
Wanajipanga. Acha mjinga wako. Utabakia baba, hata wakimbie, hata wasikuogope, uko tu baba. Je, mimi kuwa baba lazima nilazimishe watu niwaambie mimi ndio baba yenu? Ni mimi ndiye baba yenu? Kwa nini? Baba anaonekana baba kwa vile unavyofanya, unafanya kama baba, unaongea kama baba, unatenda kama baba, watu watajua baba amekuja. Haleluya, haleluya. Mimi niko Tanzania saa hizi, lakini nyumbani kanisani wananiita baba, tumekukosa siku mingi, japo wiki moja tu. Baba, tumekukosa baba. Ina maana hiyo hali ya ubaba ndio inaacha wanasema wamenikosa. Haleluya. Unaishi nyumbani, mama anaishi lwake, baba anaishi lwake, ukivua tu suti unaitia hapo, mama anaanza kufikiria sasa niguse hata ndani ya mfukoni pengine mna shilingi. Umekuwa mwizi nyumbani mwako. Unajua hawa watu wanaishi pamoja bila umoja. Haleluya. Nyumbani mke na mume wanaishi pamoja bila haleluya. Kila mtu mimi. Mama akipata pesa zake, mimi ni zangu. Baba akipata pesa zake, na mimi nimepata zangu. Ni jamii aina gani? Mimi nikipata, mama nimepata. Na mimi nimepata, tunaendelesha maisha. Mimi naambia mke wangu, mimi naambia watu pesa zangu nazigawa mara tatu. Ya kwanza, pesa za Mungu fungu ya 10 naitoa. Ya pili ni yangu na jamaa. Na ya tatu ni yangu ya mfukoni, mimi kama kiongozi. Hii ya mfukoni ni hiyo inaongoza ofisi yangu. Ofisi ya mkurugenzi lazima iwe na pesa. Haleluya. Haleluya. Sinaweza kutembea nikifika kwa mtu fulani pengine hawana chakula. Nitarudia tena nyumbani nikimwambia mama unipe niende ni sasa uongozi wangu uko wapi bwana? Hiyo ni pesa ya mfukoni inaongoza ofisi ya mkurugenzi. Haleluya. Lakini hata mama akaikuta mfukoni na amekosewa, ataniambia unajua nimetoa shilingi fulani hapo. Nimetoa kidogo imenisaidia. Hakuna shida. Tuko na umoja, tunashirikiana, no problem. Haleluya. Ondoa kitu kinachoitwa mimi. Kitu kinaitwa mimi hata ndani ya mara nyingi nimeona ndani ya kwaya. Mimi kama siendi kwenye mafunzo ya nyimbo, hawataimba leo, wataona sitaenda. Swatch. Ni nani alikuangaje mkuimba? Kuna mtu aliyekuita hapa? Mimi naambia watu bila huruma. Kuna mtu uliita hapa? Kila mtu ameitwa na Baba wa mbinguni. Kila mtu amekuja kumtumikia nani? Baba. Siku zote mtajua tunamtumikia Baba wa mbinguni, ndipo tutabarikiwa. Si chochote utakachokifanya. Maandiko yananiambia unachokifanya kwa neno wala kwa tendo, ukifanye kwa jina la Yesu. Yaani ukikifanyia Yesu, vyote unavyofanya ni vya Yesu, baraka zinakuja. Lakini ukifanya eti nambebea mtumishi, ni yule mtumishi, yeye namtumikia mtumishi. Naye kanatumikia nani sasa? Hata maombi mimi sitaomba, pastor tu aombe tu. Nani alikwambia kama yeye hana majukumu ya kuombea? Sina ana mahitaji ya kuombea. Yakimzidi atasahau yako. Yakimzidi atasahau yako. Sikiliza, ukiomba, omba kama vile unaenda mbele za Baba. Huu umoja, uwe na umoja na watu na uwe na umoja pamoja na Mungu. Jenga umoja wako, jenga ushirika wako pamoja na Mungu.
Maana ukipata shida utamuita pasta, nimezidiwa, lakini wao uko na Mungu, uko naita Mungu. Pasta atakusaidia, lakini uko na nani? Na Mungu. Haleluya. Jenga umoja na watu. Wako wengine wameshindwa kujenga umoja. Cha kwanza kinachovunja jamii ni kusema mimi, mimi. Cha pili ni kutothamini kilicho ndani ya mwenzako. Hauthamini mwenzako kwa nini? Unajua Mungu ametuita na ametupa vitu tofauti. Hakuna mtu ambaye ni kopi ya mwenzake. Kila mtu ni original. Sasa mimi nina kile ambacho hauna na wewe una kile ambacho sina. Si ndio maana Mungu akasema alipomuumba Adamu. Watu wanashika hii andiko wanasema kwa mambo ya ndoa tu. Mimi sisemi kwa mambo ya ndoa. Mungu alipoumba Adamu akamwona Adamu ndio amempa vyote vya Edeni. Vyote Edeni, dunia mzima amempa na vyote vilivyomo. Na hivi viko vinatuua, minerals mingi Kongo, vita haziishe kwa ajili ya mambo ya chini ya udongo. Vyote vilikuwa vya Adamu. Wamempa atawale, lakini Mungu akaona hataweza kuvitawala mwenyewe. Ilibidi mtu apewe mtu ili aweze kufurahi. Ndio Mungu akasema si vema mtu awe peke yake. Si vema. Yaani kama hautathamini huyu, hauko na, uliza mwenzako, wewe unafanana nani? Si wamama ndio, wamama zaidi ndio wanasema huyo ana sura mbaya. Biblia imesema tuumbe mtu kwa mfano, sote tunafanana Mungu. Sasa nani ana sura mbaya? Ukisema huyo ana sura mbaya, maana Mungu ana sura mbaya. Halo. Sote tunafanana Mungu. Ukidharau mtu, umedharau Mungu. Yaani baraka zako ziko ndani ya mtu mwingine. Hata uwe tajiri wa aina gani, hauwezi kuwa tajiri bila watu. Hata ununue gari, unanunua lori kubwa, lazima utafute mtu wa kuliendesha. Kama hauna wa kuliendesha hilo lori litaleta pesa namna gani? Yaani mtu anahitaji mtu. Lazima kuthamini kilicho ndani ya mwenzako. Unapothamini kilicho ndani ya mwenzako na anathamini kilicho ndani yako, vitu vinatembea sawa. Haleluya. Siku moja mtu akanipea sumu ya haraka. Aliponipa sumu, kafika nyumbani nasikia mwili hauendeke. Kamwambia mke wangu, namwambia mwili hauendeke. Akaniambia unajua yawezekana umekula sumu. Sasa acha mambo yako. Nimekula sumu wapi? Kaambia inawezekana huku wewe hali yako naona iko kama ni sumu. Sasa unazongea mambo ya namna gani? Si mimi nadharau mambo yake. Nilipolala usiku. Usimdharau mtu anayeongea, sikiliza, tafakari. Nilipolala binafsi nikasikia nimeugua ajabu sana. Nilipoomba nikalala. Kulala nikaota ndoto, mama yangu ananipea dawa ya kutapika sumu kwa ndoto. Nilipotoka usingizi nikamwambia mke wangu, naota hivi, naota mama yangu ananipa dawa ya kutapika sumu. Nilikuwa bado kumaliza, nasikia nataka kutapika. Mungu mwenyewe amenipa dawa ndani ya ndoto. Kachukua nikamwambia niletee kitu haraka, nikatapika sumu yote. Nikasema nimedharau sauti ya mke wangu. Kumbe ilikuwa nini? Sumu. Mungu ameona hivi nimedharau, pengine sitakubali dawa, ndiye mwenyewe amenitapikisha. Yaani mtu wa pembeni yako Mungu anaweza mtumikisha kwa namna moja ama ingine. Ndio maana usidharau mtu. Sikiliza nikwambie. Jamii ni kama kanisa. Na kanisa Maandiko inatuambia ni mwili wa Kristo. Si ndio inatuambia hivyo? Na kama inatuambia kanisa ni mwili wa Kristo, yaani sisi ni viungo vya huo mwili. Kama wewe ni mguu, mimi niko mkono. Na kama huyu ni kidole, pengine huyu ni pua. Haleluya. Sasa jiulize, huu mwili wa Kristo vile hawa ndugu wanaishi mkanisa. Hawa ndugu wanaishi kanisani mwao bila matatizo. Kila mtu anajua cha kufanya. Ni waswali kidogo. Hiki kiatu navaa, mguu anajua rangi ya hiki kiatu? Mguu hajui rangi ya hiki kiatu. Lakini yeye ndiye anavaa na yeye ndio anakuwa anatoka vizuri. Ni kwa maana kuna ndugu yake ambaye anaitwa Jicho. Aliona kiatu kwenye soko akafurahia. Mguu hatafurahia maana hajui rangi. Jicho akafurahia. Alipofurahia akasema ndugu mguu akivaa hii atatoka bien. Hapo French inaanza ingia. Atatoka sawa. Sasa Jicho ameona na amefurahi. Si aulize bei tumuitike. Inahitajika ndugu mwingine washirikiane, wote wa kanisa moja. Washirikiane naye aulize bei. Kinywa. Anasema hii kiatu bei gani? Aya, wanaongea, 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 wanamaliza. Atoe pesa tumkubali. Japo amemaliza bei, atoe pesa. Kuna ndugu mwingine tena wa kanisani, huyo ndugu yake. Naye ndiye atagusa mfukoni, anatoa pesa, wanatia ndani ya kavera, anachukua kiatu. Mguu anasema, ndugu zangu asante kununulia kiatu, acha niwapeleke nyumbani sasa. Mguu anawapeleka nyumbani. Haleluya. Hawa ndugu wanaishi pamoja kwa umoja. Wala hautasikia siku moja eti kichwa ameugua. Na kichwa baada ya kuugua, hao wengine wanamwambia wewe ulale, sisi tunaenda kanisani. Watamwambia hivi, hivi ndugu yetu kichwa ameugua, sote tulale. Wanashirikiana katika shida na katika raha, wanashirikiana bila ubishi, na kila mtu anajua kazi yake. Kukikucha tu mguu anajua kama lazima nipeleke wenzetu kwenye choo. Wanaenda, kila mtu anajua. Mkono anajua ni tukiingia kwenye bafu, mimi ndiye ndaosha wenzangu wote. Mkono naosha. Kila mtu anajua kazi yake. Kanisa likiwa jamii, kila mtu atajua kazi yake, na kila mtu ataheshimu mwenzake, na kila mtu atatembea kwa huduma ya mwenzake. Haleluya. Haleluya. Hata kanisa la Kipentekoste lilipoanza, ndio andiko tumesoma hapa kwa Matendo ya Mitume, eti walidumu katika fundisho la mitume, wakatumia vyao vyote ushirika. Yaani kanisa la kwanza waliishi ushirika. Kama ni wakati wa neno walishirikiana chini ya mafundisho ya mitume. Na walipoingia kwa chakula ama mambo mengine waliishi ushirika. Sikia matokeo iko kule kwa 47 inasema kanisa likaongezeka siku hadi siku kwa wale waliookolewa. Lakini ukisoma 46 inasema uoga na mshangao ikawaingilia watu wote kwa kuona matendo ya ajabu iliyofanyika na kanisa. Matokeo ya ushirika na umoja Inafanya matendo ya ajabu. Wao watu wanatafuta miujiza mahali haiko. Japo tukiishi ushirika tutafanya miujiza. Hebu niwaulize. Ili kanisa mtaniambia kuna mzungu alikuwa akawajengea? Si mlichanga? Hata mimi nyumbani najenga kanisa ni kama hili. Mimi bado halijaisha, hatujatia mengine, bado tungali tunajenga. Lakini tumelijenga. Unajua tulifanya nini? Tulitembea na haya maono ya mitume. Tukasema kila mtu atakuwa analeta $2 kwa mwezi. Maana kwetu tunatumia dola. Hizo zetu hatuzitumii sana. Tunazitumia kwa mambo madogo. Mengine yote ni dola. Ukitaka kufanya mambo makubwa ni dola. Kaambia kanisa kila mtu atakuwa analeta $2 kwa mwezi. Na tunahesabu namba ya watu. Tulianza tukiwa watu 300. Tulipokuwa watu 300, ina maana kwa mwezi tuna dola 300. Ha? Dola 600. Tulianza hivyo pole pole. Sasa unajua wote hawezi kupata. Kama wote hawakupata, haikuenea hata 600. Hiyo ilipatikana, tunafanya kidogo. Tunafanya kidogo pole pole. Na kuna kukakuja mtu mmoja akasema, mimi kipande ya juu nitafanya mwenyewe. Maana aliona huu ushirika kwenye inatufikisha, akasema hapana, mimi nitafanya kipande cha juu. Sio muujiza? Si ni muujiza bwana? Na waliona tumetia kitu cha juu, akasema hawa watu wameendelea. Haleluya. Wameendelea. Kila mtu anajisikia hamu ya kutia kitu, maana wote wanatia sawa sawa na uwezo. Na Mungu akibariki, hata bariki aliyetia mingi pekee. Mungu atabariki yule aliyetia nia uliotia nayo. Iwe ndogo ama kubwa, nia uliotia nayo ndiyo Mungu atabariki. Haleluya. Haleluya. Nikuswali kaswali kadogo. Kama tukiingia kwa mama fulani hapa anapiga mchuzi, nani ataambia ndugu yake kama mchuzi mtamu unapigwa? Ile kanisa nimewaambia, si ni pua? Pua atawaambia kuna mchuzi unapigwa huku bwana, msiende haraka, kuna mchuzi. Pua ndiye anawaambia. Lakini sasa jaribu siku moja utie mchuzi ndani ya pua. Jaribu utie mchuzi kwa pua, utaona matokeo. Haleluya. Yeye kazi yake tu ni kusikia harufu ya mchuzi, lakini hali mchuzi ukimpa anapata matatizo. Haleluya. Lakini wote wanakaa wanasema kuna mchuzi unapigwa, japo hawajawaambia, lakini pua amewaambia tayari. Yaani kila mtu kanisani ana kile chake Mungu amemupa. Na yule ambaye hajafanya kitu, pengine haujagundua kile Mungu amekupa kiko. Kuna kitu Mungu amekupa. Kanisa tukiishi hivyo, tunaishi kama jamii, kanisa tutaenda mbele. Haleluya. Sina muda mrefu, ni machache nilikuwa nimeandaa kuambia. Nikiongeza nitaongeza yangu. Mungu aliishia pale. Kembo, kembo nayo. Kembo, kembo nayo. Kembo, kembo nayo. Kembo, kembo nayo. Yesu yozala tafololo nalo nayo na motema na ngai. Kembo, kembo nayo. Kembo, kembo. Oh, kembo, kembo nayo. Mokonzi nanga, kembo nayo eh. Kembo nayo.
Kembo. Oh, likolo ezalata pembeni nakota namona nkembo na yo e. Oh, nkembo na yo, kembo. Eh, kembo, kembo na yo, mokonzi na nga, kembo na yo e. Oh, kembo na yo, kembo. Oh, tobeta masolo ya monene oyo mokili eyokaka te. Kembo na yo. Oh, kembo, kembo na yo. Kembo, kembo na yo e. Kembo na yo. Oh, likolo ezalaka pembeni nakota na mona nkembo na yo e. Kembo na yo. Kembo, kembo, kembo na yo. Kembo, kembo na yo. Kembo, kembo na yo. Mokonzi na ngai, kembo na yo. Oh, tobeta masolo ya monene oyo mokili eyokaka te. Oh, kembo, kembo na yo. Kembo, kembo na yo. Eh, kembo, kembo na yo. Kembo, kembo na yo. Eh, kembo, kembo na yo. Mokonzi na nga, kembo na yo. Kembo, kembo na yo. Kembo, kembo na yo. Kembo na yo. Kembo, kembo na yo. Kembo, kembo na yo. Kembo, kembo na yo. Kembo, kembo na yo. Nalingi namona kembo na yo. Kembo, kembo na yo. Gloire, gloire na yo. Gloire, gloire na yo. Solo nalingi namona, namona, elingi namona, namona, solo nalingi namona, nalingi namona, solo nalingi, nalingi namona, lelo nalingi namona, nalingi namona, lelo nalingi namona, nalingi namona, nalingi namona, nalingi namona, Bwana nalingi namona, kembo, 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 kembo. Bwana, niko tena mbele zako Mfalme, umenijalia neema ya kusimama mbele ya taifa lako. Jina lako libarikiwe milele. Ndio maana natangaza baraka kwa ajili ya madhabahu haya, kwa ajili ya kila yeyote ambaye ameingia mahali hapa, wakumbuke tena uwabariki zaidi. Mungu, tupatie uwezo ya kudumu katika umoja na ushirika, ili jamii letu liweze kukomaa. Tunakuamini Mungu wa mbinguni, wewe utafanya yale yote ambayo umetuambia. Tunaamini hautatupungukia wala kutuachilia, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu.